Kuja tena.
Ila kabla sijampindua, namtaka yule.
Naombeni niondoke, kuna sehemu naenda nitachelewa. Kulsum, mara ya mwisho uliniambia mume wa Kiti kabadilishwa akili.
Ni kweli.
Na ndio siku uliopata jeraha katika mkono wako. Je, umejaribu kufuatilia tena?
Hapana Malikia, sijafuatilia. Baada ya hapo nilifuatilia dawa, lakini sijaipata. Na kuhusu kumkomboa, nitafanya hivyo kwa sababu pete pia nishampatia nguvu.
Sawa Kulsum, lakini inabidi tujitahidi sana kwa sababu tuna majukumu mengi na tunaotakiwa kuyafanya ni sisi wawili, mimi na wewe. Kuna kumwokoa mume wa Kiti, kuna kulinda himaya, na bado tunafuatiliwa na maadui wengi sana.
Ni kweli Malikia, kuhusu kumwokoa tutamwokoa tu, usijali kuhusu hilo. Kwanza tujue nini cha kufanya ili uweze kurudi katika afya yako.
Kulsum, jiandae kivita.
Ndio huyu Malkia.
Salamu Malikia. Naona umestushwa sana na ujio wangu. Mimi ujio wangu Malikia, nimekuja leo kukupa kijisiri fulani ambacho wewe bado hujakijua. Nilikuwa nasubiri siku na saa kama ya leo Malikia, nije nikufumbue macho ambayo yamefumbwa muda mrefu sana. Kwa jinsi ulivyo Malikia na nguvu ulizojaliwa na kubarikiwa na Mungu, si wa kupata shida kabisa.
Ni siri gani?
Nimefurahi sana ulivyouliza kwa bashasha na mstuko. Yaani ni siri gani unataka kujua? Malikia, wewe umejaliwa kuwa na nguvu nyingi sana. Kwa nguvu ulizokuwa nazo wewe, kama ukizitumia vizuri, hakuna jini yeyote ambaye anaweza kukusumbua katika ulimwengu huu. Lakini nikaona hauwezi kuzitambua nguvu hizo pasi ya mimi kuja kukuibia haka kajisiri nilikokuwa nako. Malikia, nyinyi mpo mapacha, na maanisha una wenzako watatu ambao hauwafahamu.
Ndugu zangu watatu?
Hilo ni jibu na sio swali.
Hao wengine wako wapi?
Tuliza presha Malikia, na huo ndio ujio wangu ulionifanya mimi mpaka nimekuwa hapa. Mwenzako wa kwanza yupo baharini, huyo ni Nguva. Kitendo cha wewe kwenda kuongea naye na ukafahamu jina lake, basi nguvu zako zitakuwa zimeongezeka kwa awamu ya kwanza kutoka hizo ulizokuwa nazo sasa. Lakini pia vile vile mwengine yeye ni malikia wa wanyama, na maanisha yeye ni mbwa mwitu.
Anaishi wapi?
Yeye yupo kwenye mbuga fulani hivi adimu sana ya Mikumi. Ukifahamu tu jina lake, nguvu zako zitakuwa zimeongezeka maradufu mara mbili.
Na huyo watatu ni nani?
Nashukuru sana kwa swali lako la tatu. Huyu wa tatu yeye ni mfalme wa mchanga. Mchanga wote unaouona yeye ndiyo mmiliki wake. Endapo ukalifahamu jina lake, basi ufalme wako na umalikia wako utakuwa umeongezeka maradufu kabisa. Nadhani unanielewa vizuri Malikia.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nina pacha wangu au ni ndugu zangu tu?
Haswa hao ni mapacha wenzako, nyinyi mpo wanne,
Lakini mimi tangu nakuwa nipo peke yangu.
na ndiyo maana nipo hapa Malkia kuja kukupa siri, na ndiyo maana ikaitwa siri.
Kwa hiyo huyo wa mchanga naweza nikatumia hata mchanga huu?
Popote uonapo mchanga, basi jua yeye ndiyo mmiliki mwenyewe. Yeye anapatikana jangwani. Unaelewa vizuri Malkia?
Ndiyo, naelewa.
Lipo swali lolote ambalo wataka kuniuliza?
Kwa hiyo endapo nitawafuata hao ndugu zangu, nguvu zangu zitakuwa nyingi zaidi.
Zaidi ya mara tatu kwa hizo ulizokuwa nazo sasa, na hakuna jini yoyote ambaye anaweza kukusumbua katika ulimwengu huu.
Endapo nitawafuata, kidonda changu kinachonisumbua kwa muda mrefu kitapona kabisa.
Hayo yote utakuja kuyatambua pindi utakapowafata hao mapacha wenzako. Na mimi ndo nimemaliza hivyo Malkia. Ujumbe wangu nafahamu vizuri kwamba umekufikia vizuri. Kama una mengine, tumuombe yule aliyokuumba wewe na kuniumba mimi atukutanishe tena, ila yafanyie kazi hayo niliyokuambia, kisha nguvu zako utaona jinsi zitakavyoongezeka.
Utarudi tena? Utakuja tena? Kiti, huyo mtu ulikutana naye wapi?
Sipakumbuki Malkia. Malkia, unaonaje kama tukifuatilia anapoishi ili akupeleke mwenyewe kwa hao ndugu zako? Itakuwa sawa?
Ni wazo zuri, lakini mi naona bora tu nianze kuwatafuta. Endapo nitawakosa, nitamtafuta tena.
Ni kweli Malkia.
Kumbe ni nyie. Sasa mbona mnakuja na kuondoka?
Hamna, katika himaya ya Malkia huwezi kuja kirahisi rahisi hivyo hivyo.
Karibuni.
Tuoni kama hivyo umetuita.
Sisi hatuji kwa kujificha, lazima tuogope kwa kuwa wewe ni malkia wetu.
Mnakuja afu mnapotea. Kulsum na Kiti, hawa ni wenzetu, mnaweza mkatoa salamu kwao.
Tunashukuru sana Malkia wetu.
Huyu ni Kulsum, alafu huyu ni Kiti wetu.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana kuwatambua Malkia wetu. Malkia wetu, sisi tuko pamoja na wewe. Tunajua matatizo unayopitia kwa sasa. Kwa hiyo usio na wasiwasi wowote.
Asante sana. Ujio wetu tumekuja, Dizo wanakusumbua sana, familia ya Dizo.
Kweli.
Kwa hiyo tukaona tuje katika himaya yako pamoja na hao wenzako uliokuwa nao.
Kweli, yani wananisumbua sana. Na mimi sasa hivi ni mgonjwa, hali yangu sio nzuri, nina jeraha. Na huyu msaidizi wangu pia ana jeraha.
Pole sana. Pole. Pole sana. Pole. Malkia, usio na wasiwasi. Mmefikia hali hiyo. Sisi tuko upande wenu, tuko pamoja na nyinyi. Tutapambana nao. Tutakusaidia wewe Malkia wetu. Usijali. Usiwe na wasiwasi wowote. Sisi tuko pamoja na wewe. Tutakusaidia mpaka mwisho kitaeleweka nini kinachoendelea.
Kwa kuwa mmeamua kuungana na sisi, basi hakikisheni kila mzee Dizo atakaposema chochote, siri zote tunaomba mtuletee.
Lolote tutalolisikia huko na kibaya chochote tutakusaidia, tuko pamoja na nyinyi pamoja.
Haya, mimi nitashukuru.
Usijali. Tunakupambania.
Sawa, nafurahi kwa ujio wenu.
Tumefurahi sana kama mtakuwa upande wetu, tunashukuru sana.
Sawa sawa Malkia wetu.
Nashukuru kwa ujio wenu, karibuni tena.
Sawa Malkia.
Tumeanza kupata msaada.
Kweli kabisa Malkia, kwa kuwa ameamua kuungana na sisi, basi swala la kumkomboa mpenzi wa Kiti lipo pale pale na tutafanikisha virahisi sana, tena hawatojua chochote.
Kweli kabisa Kulsum. Kiti, usio na wasiwasi, mpenzi wako atapatikana. Sawa?
Tuendeleeni na ibada.
Sawa. Yaani kwa upande wangu mimi sina wasiwasi wowote. Unajua kwamba Malkia ametuelewa na Malkia yuko pamoja na sisi. Ni rahisi sana kumchota Malkia. Kwa hiyo tutamuweza. Hamna ambacho atatubabaisha kwa kweli kwa sasa.
Hayo unayoongelea ni kweli, mdogo wangu Kauye, uko sahihi. Sasa tupambane.
Hapa tunateleza tu. Yaani mbinu zote za Malkia tutazipata. Hatuna shida naye yule. Mtoto mdogo hawezi kutusumbua.
Umeona eh? Haya, na wale wenzake wale vile vile.
Wale vikaragosi wake wale ni watu wadogo sana. Wale wadogo wote wale.
Sawa.
Malkia, umekuja kwetu leo kutembelea? Karibu.
Karibu Malkia wetu. Tunashukuru sana kwa kututembelea.
Kaita kiti Malkia kae. Karibu Malkia ukae kidogo. Tunataka baraka zako Malkia.
Malkia, mbona unashangaa sana? Sisi ni sisi wajuzi.
Malkia kaja kwetu leo jambo la furaha sana kwa kweli.
Umeona eh?
Kwanza nafurahi kwa ujio wenu katika himaya yangu. Na kwa kuwa mmeamua kuungana na mimi, nimefurahi sana. Lakini sitopenda kama mtakuwa mmeungana na mimi wakati kuna watu wengine labda mtakuwa mmeungana nao. Naomba tuwe sisi tu.
Malkia, una wasiwasi gani na sisi? Sisi tuko pamoja na wewe, tumejitolea kwa ajili yako Malkia wetu. Kuna nani mwingine atakuwa zaidi yako kwa wewe?
Hapana, simaanishi nina wasiwasi. Nimewapa tu taarifa.
Je, Malkia, kwani zaidi yetu sisi kuna kitu kingine gani ambacho unategemea kiwe msaada kwako?
Vitu ninavyotegemea mimi mbona vipo vingi tu.
Kama
Nina jeshi la siri.
Malkia, una jeshi la siri? Jeshi hilo linapatikana wapi Malkia wetu?
Hebu tuambie hilo jeshi kwanza lako la siri.
Mbona mna haraka?
Hapana Malkia, tunataka tuungane nalo tulijue.
Hapana, muda ukifika mtalifahamu tu. Sio sasa hivi, sasa hivi bado mapema.
Lakini tungelijua sasa hivi tungejipanga zaidi kuwa nao pamoja.
Hapana, ile muda bado. Ipo siku nitawaonyesha jeshi langu la siri na mtalifahamu.
Malkia, huwezi kutudokeza hata kidogo?
Hapana, naombeni niondoke, kuna sehemu naenda nitachelewa.
Haya, Malkia wetu atatuambia tu.
Zangu. Kwa nini namuuliza Malkia yake binafsi?
Atatuambia tu ule.
Ana wasiwasi gani na sisi?
Hana ujanja na sisi. Atatuelewesha tu.
Ndugu yangu, tusije tukaumbuka. Lakini hata hivyo akijaribika kitu, hebu tuondoke tukapeleke taarifa zetu, tukazifikishe.
Haya. Sasa tumuite ili tuje tumweleweshe yale tuliyoyaona kule.
Hakuna shida, ni lazima tumwite ili tumpe hizo taarifa.
Sawa sawa.
Milax! Milax! Milax!
Niko hapa. Nimekuja. Kuna habari gani?
Sawa sawa. Tumekuita tukupe ujumbe tumepata kutoka kwa Malkia. Tulikuwa hatutambui kama Malkia na jeshi lake la siri. Ila hatufahamu ile jeshi linapatikana wapi. Lakini tuendelee na uchunguzi.
Sijui unalifahamu hilo.
Kuhusu jeshi la siri, nalijua vizuri tu. Labda kama kuna habari nyingine.
Habari nyingine ni vile vikaragosi vyake.
Hivyo vikaragosi unavyovizungumzia navifahamu vizuri sana.
Akijaribika kitu, naona anaingia kwenye mtego wetu. Kwa hiyo hakuna chochote kitachoharibika. Tuendelee kumfuatilia.
Sawa, kazi njema.
Sawa, unaweza kaondoka.
Sawa.
Katika mtego wetu. Kwa hiyo kazi inakuwa rahisi. Kama tunateleza tu.
Huyu keshaingia toka mwanzo.
Kumbe hata yeye kuna uchunguzi ambao anaufanya. Atakuwa msaada kwetu.
Uchunguzi wake sisi tusiwe na hofu. Yule tu tushamkamata na yule tushamkamata. Kwa hiyo palipobakia ni padogo tu.